Ikiwa ni Disemba 9, 2016, siku ya uhuru Tanzania, Ayo TV kama kawaida inakuletea uchambuzi wa magazeti tukiwa na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa kwa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema Magufuli aibua mjadala nafasi ya gavana BoT. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo, lakini habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema kuenguliwa kwa Lawrence Mafuru kutoka nafasi ya msajili wa hazina kumeibua mjadala wa nafasi ya gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BoT Profesa Benno Ndulu ambaye alikuwa kwenye bodi ya mamlaka mapato Tanzania TRA ambayo rais aliivunja mwezi uliopita. Kuondolewa kwa Mafuru na nafasi yake kujazwa na Dr. Oswald Mashindano kunaweza kuwa ni moja mwendelezo wa harakati za Rais John Magufuli kutengeneza timu yake ambayo anaamini itaendana na kasi yake. Mafuru ambaye aliteuliwa kushika nafasi hiyo mwaka 2014 aliondolewa siku chache baada ya kutoa kauli iliyoonekana kutofautiana na rais kuhusu suala la wakurugenzi wa taasisi za umma kuweka fedha kwenye akaunti za muda maalum na baadaye kuchukua ongezeko linalotokana na riba kwa ajili ya matumizi yao binafsi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi ambao habari hii inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili inasema watu watano mbaroni suala la Faru John ni wanaotumiwa kushiriki kumuondoa faru huyo kutoka kreta ya Ngorongoro. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema maofisa watano wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA wanaotuhumiwa kushiriki kumuondoa Faru John kutoka katika kreta hiyo walikamatwa juzi kwa mahojiano ili kujua ukweli kuhusu mazingira ya kupotea kwake. Hatua ya maofisa hao kukamatwa imekuja siku tatu baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuituhumu management ya wafanyakazi wa NCAA na baraza la wafugaji NPC kuwa imejaa vitendo vya rushwa na wizi na singeweza kuvumilia sakata la Faru John ambaye alisema kuwa aliuzwa kwa shilingi milioni 200 kwenye hoteli ya Grumeti iliyo hifadhi ya Serengeti na kuwa walipokea fedha za awali shilingi milioni 100. Waziri Mkuu alisema anataka kumuona faru huyo, nyaraka za kumhamisha na kama amekufa basi apelekwe hata pembe ofisini kwake kwa kuwa anajua pa kuzipeleka. Alisisitiza kuwa ikibainika kuna ambao wamekiuka taratibu watawajibika. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi kuna habari tunasema Jamhuri yamwekea ngumu tena Lema wakati mahakama ikipanga kutoa uamuzi wa dhamana ya mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema Chadema Disemba 14, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji ametinga mahakamani hapo na kuitaka ijiamini na kutenda haki. Lema alikamatwa na polisi akiwa Dodoma Novemba 2 na kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za uchochezi. Jana Mahakama Kuu Kanda ya Arusha ilishindwa kusikiliza maombi ya kuongezewa muda kuwasilisha notisi ya kukata rufaa ya kupinga kuzuiwa kwa dhamana ya Lema. Mawakili wa serikali waliomba muda kuwasilisha hoja za kupinga maombi hayo. Maombi hayo yaliyotarajiwa kusikilizwa jana na Jaji Dr. Modesta Upio yalikwama kutokana na kusudio la pingamizi lililowekwa na mawakili waandamizi wa Jamhuri katika shauri hilo, Paul Kadushi na Metanasi Marandu. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema NEC hapa masharti Lipumba Maalim Seif. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inasema uji wa chuma wajeruhi watu 8 Arusha. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 9. JPM mgeni rasmi sherehe za uhuru kwa mara ya kwanza, lakini Meya Ubungo afichua siri ya Ukawa na RC Makonda. Ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4. Na tukimaliza na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili inasema uchumi watikisa shule binafsi, wazazi wa haha. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Na tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele ambayo inasema utata mtupu, maswali kibao, miili 6 iliyokutwa kwenye viroba mto Ruvu, na maswali hayo ni kuhusu Miili iliponaje kwa mamba? Kwa nini waliuawa? Waliuawa lini na wapi? Kina nani wanahusika? Kulikoni wafu jinsia ya kiume tu, lakini ilikuwaje wakakutwa eneo moja? Je, hakuna miili mingine? Kwa nini ndugu hawajitokezi? Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema wakati jeshi la polisi likianza uchunguzi mkali kuhusiana na undani wa tukio la kukutwa kwa miili sita ya vijana wa kiume iliyokutwa kandoni mwa mto Ruvu mkoani Pwani, maswali kibao yameibuka kuhusiana na utata wa jambo hilo. Miili ya watu hao wanaokadiriwa kuwa na umri wa kati ya miaka 15 hadi 25 iliyopolewa kwa nyakati tofauti katika eneo moja la mto Ruvu juzi na kukutwa ikiwa tayari imeanza kuharibika, huku kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Bonaventure Mushongi akieleza askari kadhaa wamepelekwa katika eneo la tukio ikiwa ni sehemu ya uchunguzi kabambe waliouanza ili kubaini undani wa suala hilo. Utambuzi wa majina wahusika, mahali wanakotoka, nani wanahusika na mauaji, ilikuwaje miili hiyo ikanusurika na mashambulizi ya mamba waliokuwemo kwenye mto Ruvu ni baadhi ya masuala yanayotarajiwa kujibiwa kupitia uchunguzi huo wa polisi kabla hatua zaidi hazijachukuliwa. Tukiangalia habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe inasema mwanafunzi auawa kwa kuchunwa ngozi. Mauaji ya watu ya kuchunwa ngozi yaliyovuma wilaya ya Mbozi mkoani Songwe miaka 2000 sasa yameanza kujitokeza wilayani Karatu baada ya mwanafunzi wa shule ya msingi Sumaye kuuawa kwa staili hiyo kisha mwili wake kutupwa shambani kwa baba yake. Wazazi wa mtoto huyo Andrea Paula na Paulina Petro alisema mtoto wao Witness Andrea mwenye umri wa miaka 9 alipotea katika mazingira ya kutatanisha Disemba 5 mwaka huu wakati akichunga ng'ombe porini. Paulo alisema tangu alipopotea alimtafuta maeneo mbalimbali bila mafanikio hadi alipokuta maiti yake juzi majira saa 10 jioni. Mwenyekiti wa kitongoji cha Kiwandani kilichopo kijiji cha Tloma Alexander Lulu alisema mtoto alipatikana Jumatano wiki hii akiwa amefariki dunia huku mwili wake ukiwa umechunwa kuanzia kifuani, sehemu za mbele na kukatwa mkono wa kushoto. Tukio hilo la aina yake limetokea umbali wa mwendo wa nusu saa kwa miguu kutoka katikati ya mji wa Karatu. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Teresia Mahongo, ambaye pia ni mkuu wa wilaya Karatu, alisema alikuwa anafuatilia swala hilo. Hata hivyo, mkuu wa polisi wilaya OCD ya Karatu John Hado alisema amepata taarifa hizo na kwamba mwili wa marehemu ulipelekwa hospitalini kwa uchunguzi zaidi. Alisema uchunguzi wa mauaji hayo ya kwanza ya aina yake wilayani hapa Alisema uchunguzi wa mauaji hayo kwa mara ya kwanza ya aina yake wilayani Karatu unaendelea. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine tukiziangalia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe, kuna habari inasema maadhimisho ya uhuru. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari inasema NEC atoa upenyo mikutano Ukawa. Na tukimalizia na habari ya michezo ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hii inasema kiungo Mgana aanza kazi Simba. Zote ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mawaziri wa Magufuli mguu ndani mguu nje, mabadiliko ndani ya CCM huenda yakatikisa baraza, anatarajiwa kuja na sekretarieti mpya mwisho wa wiki. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema kuna kila dalili kwamba mwaka 2016 hautapita salama bila Rais John Magufuli kufanya mabadiliko japo madogo katika baraza lake la mawaziri, hatua inayowaweka mawaziri wake 35 mguu ndani mguu nje. Hatua hiyo inatajwa kuchangiwa kwa mambo mbalimbali, mawili makubwa akiwa mabadiliko yanayonukia sekretariat ya CCM, lakini pia utendaji wa mawaziri takriban mwaka mmoja tangu kuteuliwa kushika nyadhifa hizo. Uchunguzi wa Jambo Leo na maoni ya watu wa kada mbalimbali unabainisha kwamba Rais Magufuli kimfumo na matukio ndani ya CCM ambapo pia yeye ni mwenyekiti atafanya mabadiliko ya baraza la mawaziri akiongozwa na namna atakavyotaka kuunda sekretarieti mpya ya chama hicho. Aidha, anatarajiwa kufanya mabadiliko hayo pia kutokana na kuuelewa vizuri utendaji wa mawaziri wake, udhaifu na nguvu zao katika kazi baada ya kuwapima tangu alipowateua. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea Soma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili zinasema wachumi wasema Mafuru hakusoma alama za nyakati. Ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5. Mwandosa asema sina la kusema. Lakini pia kuna habari inayosema Rwanda yapitisha 70% ya mizigo Dar, Kenyatta awasihi madaktari wasitishe mgomo. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Simba hatarini kucheua mamilioni. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo lakini nalo katika ukurasa wa mbele kwa siku ya leo limeandika vyama vya siasa vyapata ahueni, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema mikutano ya kisiasa itaruhusiwa wakati wa kampeni za uchaguzi katika jimbo la Dimani Zanzibar na kata 22 ambazo zitafanya uchaguzi wa madiwani, na mikutano hiyo itatakiwa kufanyika katika maeneo husika tu, huku ikieleza kuwa kwa mgombea wa CUF atatakiwa kusainiwa fomu zake na viongozi wote wa juu wanaotambuliwa na msajili wa vyama vya siasa. Pia tume hiyo imesema itatumia zaidi ya shilingi bilioni 3.9 kwa gharama za uchaguzi katika jimbo la Dimani Zanzibar na kata 22 ambazo zitafanya uchaguzi wa madiwani. Uchaguzi wa jimbo la Dimani utagharimu shilingi bilioni 1.7 na ule wa kata 22 unatarajia kugharimu shilingi bilioni 2.2. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa pili na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo zinasema Rais Magufuli kuandika historia miaka 55 ya uhuru. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Na pia watoa hofu waandishi ni habari pia ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wanaume 45 wadai kupigwa na wake zao. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Lowassa, Maalim Seif, Kingunge wajifungia, wajadili mikakati ya Ukawa kwa saa 8, jina la Profesa Lipumba la tawala kikao. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania kuna habari inayosema mzee wa miaka 76 sasa atumia madalali kusaka mke. Ni habari hii ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Serikali yasema wadau leteni maoni kanuni za uandishi. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema wenye maduka wawapa bidhaa machinga, na zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika gazeti hili la Mtanzania. Tukiliangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika miaka 55 ya uhuru, Tendwa afichua siri ya vyama vingi, asema vimefungua ushindani wa Afrika mawazo. Asema vimefungua ushindani wa fikra mawazo. Ni habari kubwa kwa siku ya leo katika gazeti la Majira, lakini habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zinasema wachimbaji wadogo Geita warudishwa mgodini, Mo Dewji atunukiwa tuzo ya mjasiriamali bora Afrika, lakini pia serikali yatoa changamoto usambazaji huria wa dawa. Tukimalizia na habari ya michezo ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira inasema Simba vululu vululu, na ni habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Kiu pamoja na gazeti la Ijumaa, ambapo gazeti la Kiu kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi, na ukurasa wa nyuma vile vile kama mnavyoona kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Gazeti la Ijumaa vile vile katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi, na pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari ambazo hizi habari zote unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa zake za ndani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tunaanza na gazeti la Mwanasport ambapo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Mzambia mechi 6 tu kazi kwisha. Ni habari kubwa kwa siku ya leo, lakini inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani. Kwa mkwara huu wa Mgana Mkude analo ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Twenzetu tukaione Azam mpya, lakini pia kuna habari ya kimataifa.
Lakini pia kuna habari za kimataifa zinazosema Neymar asema wapi kitu Messi, Ferdinand ataja mabeki wake England. Lakini pia tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema pasua kichwa Ozil Sanchez kuifilisi Arsenal. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Bingwa kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema majembe 11 yaliyoandamina Yanga, mido ya chini Zulu mkata umeme juu Kamusoko, lakini ngoma Tambwe kuongoza mashambulizi wengine kusubiri. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo, lakini inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Mido Mgana aanza kufanya yake Simba, ajibu mapigo ya Zulu ni zaidi ya mkata umeme. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Katika habari za kimataifa ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema Messi, Griezmann na Neymar wamfunika Ronaldo kwa thamani, lakini Wenger asema Ozil na Sanchez hawako sokoni, Baka kukipiga na Chapecoense. Ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inayosema hawauzwi, Wenger asema Ozil na Sanchez hawako sokoni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 23. Lakini habari nyingine zinasema Coutinho amsifia Klopp kwa pasi, Lukaku asema Man United ni ndoto ya Pogba, lakini pia Messi, Griezmann na Neymar wamfunika Ronaldo. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa. Habari nyingine ambazo pia zipo katika ukurasa huu wa nyuma zinasema Baka kukipiga na Chapecoense, Zidane hataki kukutana na Juve. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo naweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Na tumefikia tamati kwa siku ya leo katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV na Millard.com, lakini unaweza kuendelea kuziangalia habari zetu kwa undani zaidi kupitia YouTube channel yetu ya Millard Ayo na pia kusubscribe YouTube ya channel yetu ya Millard Ayo. Lakini pia usisahau kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo ili uweze kupata habari zetu kwa undani zaidi. Jina langu naitwa Alice Tupa.